Thank you, thank you. Your Excellency, our Deputy President, Honorable Kindiki, Your Excellency, our Governor, Nakuru County, Mheshimiwa Susan Kihika, I like calling her Wakarura, ninapenda hiyo jina sana. Mheshimiwa wetu wa Molo, Mheshimiwa wetu MCA wa Elburgon. Wacha tu niseme Nakuru County Executive and Nakuru County Assembly, wote ambayo wako hapa, viongozi wa makanisa mbalimbali, viongozi, ma bishops, ma reverends, wote familia ambayo wameathirika, wananchi wote wa Elburgon, Mwathani Orogo Show. Ninachukua hii nafasi yangu ya kwanza kutoa risala za rambirambi yangu mimi mwenyewe kama Mama County Liza Chelule na familia yangu, na ninalete ifanyika kwa njia ya ajali. Ninachukua hii nafasi kusema kwa familia ambayo imebaki kwamba Mungu ataenda kuwasimamia. Kitabu ya Mungu inatuambia wale wote ambaye wanatumainia kwa Mungu wanazungukwa na milima ya security. Kwa hivyo Mungu awapatie nguvu, awapatie neema na tumshikilie Mungu vile tulihubiriwa na mchungaji wetu hapa. Alisema, asante sana mchungaji, umejenga roho zetu kwa njia ya spiritual. Tujichunguze sana, tusiishi katika ulimwengu tukifikiria pengine tutakaa milele. Hiyo sermon yako imenijenga mimi mwenyewe. Kwa hivyo tunasema asante. Your Excellency the Deputy President, thank you, thank you so much for having that time to be with us today. This is the saddest day in Nakuru County. Hii ni siku ambaye imekuwa kama kupoteza madada zetu na mandugu zetu na hata watoto wetu kwa njia ya ajali. Nataka kuunga mkono barabara ambaye inatufanyia kazi wakati hiyo barabara ingine, the main road, kule imeleta shida. Your Excellency, the Deputy President, hii daraja ambaye tunaongelelea ni daraja ambaye imechukua maisha ya watu wengi sana. Kwa hivyo tunaomba ukiondoka leo, please, tungefurahi sana kusikia kuna maengineers wamefika hapo, waangalie ni nini inaweza badilishwa, tukingojea barabara yote itengenezwe, lakini hiyo daraja imechukua maisha ya watu wengi sana. Kwa hivyo tunaomba tu serikali iangalie kwa umakini, waandike report, ndio pengine katika hiyo report tunaweza suluhisha mambo ya hiyo daraja. Ninaunga mkono mambo ya mashamba kwa watu ya Kasarani. Ninakumbuka sana and I want to believe our governor pia anajua kwamba wakati tulipokuwa na mkutano kubwa kule Elburgon, our president alipromise kwamba atasend watu ya Kasarani na the other slums. So ninaelewa hiyo president akishasema na deputy wake yako hapa leo, tunataka itekelezwe kama vile hiyo ingine imetekelezwa. Na ninataka kusema tukae kwa amani. Mambo ya kabila ni edi kwenda, mnajua hivyo. Mimi mambo ya ukabila sipendi. Your Excellency, katika Nakuru County we have 11 sub-counties na it is a serious cosmopolitan county. Na sisi wote tumeunganika kama watu ya Nakuru kuwa kitu kimoja. That is why I was even elected. Si ati nilipigiwa kura na kabila langu peke yake. Nilipigiwa kura karibu 502,000 votes kutoka Nakuru. Na hiyo haikutoka kwa kabila langu peke yake. Watu ya Molo walinipigia kura. Nataka kuchukua hii nafasi kusema watu ya Molo, nyinyi ni wapendwa wangu. Watu ya Nakuru County kwa ujumla, vijana, kina mama na wazee na wachungaji, mlinipatia heshima kubwa na nataka kusema asanteni sana kwa upendo wenu. Ningewasihi tu tuombee mambo ya amani katika nchi yetu. Hii Nakuru sasa kuna amani ya kutosha na we want to sustain it, na hatutaki siku moja mtu mmoja tu akuje na mambo ya uchokozi kusema hii sisi ni kitu kimoja tukiwa watu ya Nakuru. Kwa hivyo tuishi katika amani, tupendane, tufanye bidii kwa kazi yote. Serikali yetu mambo ya SHA tujiandikishe, mambo ya kukua Mkenya ama registration, muende kwa chief ama DC muhakikishe kwamba umejiandikisha kama mwananchi wa Kenya. Hiyo 300 ambayo ilikuwa imewekwa imeondolewa. Na ukiapply leo kitambulisho yako katika online unapata kitambulisho yako kwa siku 10. Kwa hivyo usipoteze wakati, vijana ambaye wako hapa, chukueni vitambulisho. So nataka kusema asanteni sana watu jirani ambaye mlikuja kusimama na mafamilia, asanteni sana, hamkuchoka. Mimi pia niliweza kuleta usaidizi yangu ingawa haikutajwa, lakini Vile haikutajwa nitatoa ingine. Kwa hivyo nitamuona chairman baadaye tena kupatiana shilingi 100,000. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumpigie makofi Mheshimiwa Chelule. Kumbe.